Tunaomba immigration wawe makini kiasi, because sasa hawa watu sio wa Kenya na mahali wamepita kuna mbunda, ni kumaanisha mahali wamepita kwa mbunda ni pesa imetumika. So tunaomba serikali, Matiang'i aache kuingia kwa siasa, alinde nchi yetu, because yeye amejihusisha na siasa mpaka amesahau ya kwamba yeye ndiye anatulinda. Mbunda zetu zimebaki wazi na mpaka unaona watu wanaweza kuingia nchini. Na sasa kama wakaaji wa Igoji wangekubali kuchukua ile pesa ambayo walikuwa na kuwa offered na driver hiki, hawa watu wangeenda tu, lakini nawashukuru vijana wetu wa bondabonda na wakaaji wa Igoji kwa kukataa kuchukua hiyo pesa na polisi wa Kiandikiandae kukataa kuchukua hiyo pesa, kuwachukulia hatua.
Ikaanguka hapa kwa mtaro. Tusikia mayowe na nduru mingi sana na kilio cha huzuni, mpaka ikatubidi tuache kazi yetu hapa kwa kichinjio, tukakuja kuona nini kinachotendeka hapa. Tulipojaribu kufungua hii gari ama kujaribu kujua nini ilikuwa inaendelea, dereva ambaye alikuwa kwa hii lori kwanza alitoka akiwa amebeba pesa na akatuambia tafadhali usidhubutu. Ilitubidi kama raia ambao tulikuwa tunafanya kazi hapa tukuje na panga zetu, tukamwambia tusipofungua hapa tutachinja hata yeye. Ndio tulifungua tukafungulia vijana ambao ni vijana wa rika less than 30 years walikuwa kwa hiyo gari 31, na wengine walikuwa wameumia kama saba hivi. Ndio ilibidi pigie askari, na ninamshukuru Madam CS hapa Igoji Police Station sababu wakati tulimpigia alirespond within 15 minutes. Walipokuja hiyo dere tujaribu kuwauliza hao ni kina nani, hakutuelezea. Tukajaribu kuongea nao vijana, vijana hawakuwa wanajua Kiingereza, hawakuwa wanajua Kiswahili, but kuna mmoja wao ambaye alituambia ametoka Ethiopia through Mandera route. Tujaribu kujua walikuwa wanaelekea wapi, hawakutuambia.